Kwa ajili ya kuzungumza na watu. Mungu huwa anatumia njia nyingi, anaweza akamtuma mtu, anaweza akatuma neno, lakini leo ningependa kusema kwa habari ya amani ya Kristo. Maandiko yanazungumza kwa habari ya amani ya Kristo, kwa maana ya kwamba Mungu anaweza akaleta amani katika moyo wako kuashiria jibu fulani. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 4, maandiko yanazungumza furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru. Mstari wa 7 anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sasa maandiko yanazungumza kwa habari ya kusali na kuomba pamoja na kushukuru, lakini njia ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kumsaidia mtu afanye maamuzi sahihi katika maisha yake ni kuiachilia amani yake ndani yako. Na pale ambapo unapokosa amani, pale ambapo unakosa amani ya Kristo, kuna vitu ambavyo Kristo anajaribu kuachilia, anajaribu kukuonyesha kwamba sio sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho kitakachoenda kutokea hivi karibuni, watu kukosa amani ya Kristo katika mioyo yao, katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa hii amani ambapo inapokosekana, ndipo unapotakiwa sasa kushuka na kumwomba Mungu aseme na wewe kitu gani kinachotakiwa kufanyika. Watu wengi watakuwa wanakosa amani katika mioyo yao na watajaribu kutafuta sababu mbalimbali, labda sababu labda ni ugonjwa au sababu wamechukiana na mtu, lakini ni namna ambavyo Kristo anajaribu kukuambia uombe kutokana na vitu vitakavyoenda kutokea au vitu vitakavyoenda kufanya hapo baadaye viweze vikakukumba au katika maamuzi fulani ambayo yatakayoenda kukugharimu baadaye. Pale ambapo unapoona amani ya Kristo haipo moyoni mwako, jambo ambalo inatakiwa umuombe Mungu, kwa sababu njia mojawapo ya Mungu kujibu maombi ni amani ya Kristo. Kwa hiyo unapoomba, unapokosa amani ya Kristo, usikate tamaa, haijalishi ni muda gani umepitia, kwa sababu maandiko yanasema kwamba msisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kusali, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Katika maombi yako unapoomba, Mungu akusaidie. Omba amani ya Kristo, kwa sababu amani ya Kristo inapoamua katika moyo wako, Mungu anafanya njia tofauti zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wana maombi, kama unakosa amani kwa ajili ya taifa lako, endelea kuomba. Kama unakosa amani kwa ajili ya uchumi wako, endelea kuomba. Na katika maamuzi mengi, kwa sababu katika miaka hivi karibuni watu watakuwa hawana maamuzi sahihi. Kwa kuna maamuzi ambayo sio sahihi, na hayo maamuzi yanaweza kukufanya amani ya Kristo itoke ndani yako. Unaweza ukawa unaomba sana, lakini amani ya Kristo kama haijawa ndani yako, endelea kuomba. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa kuwaambia kwamba achilia amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Katika kila neno, hakikisha jambo lolote ile katika maamuzi, usiamue bila kuwa na amani ya Kristo, kwa sababu itakugharimu sana. Mungu anaachilia amani kujibu maombi yako.